Taarifa hii inatokea mkoani Arusha ambapo mahakama ya wilaya ya Arumeru mkoani Arusha imemhukumu John Sanare kifungo cha maisha kwenda jela kwa kosa la kumbaka mtoto wa miaka 3 na miezi 2. Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya wilaya ya Arumeru Gwanta Mwankuga amesema mahakama imemtia hatiani kwa kosa hilo baada ya ushahidi uliotolewa kujitosheleza. Katika kosa hilo inaelezwa kwamba Julai 10, 2022 katika kijiji cha Kimnyaki katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, mtuhumiwa huyo alimbaka mtoto huyo nyumbani akiwa na baba wa kambo baada ya mama mzazi wa mtoto huyo akiwa ameenda kulala kwenye msiba.
Kwa majina naitwa Farida Maseneka, natoka BAKWATA wilaya ya Arusha DC. Mimi ni mwana SMAUJATA. Nimekuja hapa mahakamani leo kufuatilia hukumu ya mtuhumiwa John Sanare ambaye alimbaka binti wa miaka 3 kwa mwezi wa 7. Leo mheshimiwa alihukumu kesi hii amemwona John Sanare kwamba anakosa na amehukumiwa kifungo cha maisha. Picha sio nzuri, na nataka tu niwaambie watu ambao wanafanya kitendo hiki, sasa hivi serikali iko macho na mahakama zinafanya kazi. Kesi hii imeendeshwa kwa muda wa miezi 5 na hukumu imetoka. Kwa hiyo kwanza tunawaonya wale ambao wanafanya kitendo hiyo wakawa wakijua kwamba serikali iko macho na watetezi wako macho.
Kwa majina naitwa Beatrice Tengi, afisa ustawi wa jamii ya Arusha DC. Tuko mahakamani leo kwa ajili ya kusikiliza hukumu ya mtoto wa miaka 3 aliyefanyiwa ukatili wa ubakaji. Tunashukuru kwa sababu mahakama imetenda haki, imeweza kutoa hukumu ya kifungo cha maisha kwa mtuhumiwa aliyetenda kosa hilo. Lakini pia tupende kushukuru wanajamii ambao waliweza kuibua swala hili na kuweza kulifikisha katika vyombo husika ikiwemo hospitali, polisi na hatimaye mahakamani, na leo mahakama imeweza kutoa hukumu. Tumshukuru pia mdau wetu Mama Hindu ambaye amekuwa pamoja na sisi katika kutusaidia katika kusimamia matukio haya yanapotokea. Tunawashukuru pia kuacha vitendo vya ukatili dhidi ya watoto. Sheria ipo, mahakama ipo, sasa hivi kila mtu yuko macho, elimu imeshaenda kwa kila mmoja, watu wanaibua haya matukio na tunavyoona sheria inaweza kuchukua mkondo wake. Asante.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.